Harakati za Bongo.
Kwanza hiyo kauli ya kutia aibu, hatujatia aibu kwa sababu tumekwenda kucheza ugenini. Kucheza ugenini ni jambo ambalo lina mambo yake mengi, hatukuwepo kule. Hata sisi hapa wakati tunacheza, wale wa Kongo walikataa wakasema zile sio passport halali, lakini passport zile zilikuwa zina visa ya Kongo na zinaruhusu wachezaji waende Kongo. Ingekuwa sio halali wasingepewa visa ya kuingia Kongo. Kwa hiyo ni tafsiri, na hilo tumekwenda kucheza ugenini, tulikuwa tuko ugenini kule. Yule kamishna amekuja kule na viongozi waliosimamia mchezo ule wamesimamia nyumbani kwao. Lakini pia tulizungumzia kwamba sio kosa la shirikisho. Mfumo wetu wa nyuma huko, vijana wetu au hata sisi wenyewe hapa, kuna wengine hawana hata vyeti vya kuzaliwa. Na mfumo wetu sasa hivi wa kupata passport kule unahitaji kuwa na vitu vyote hivyo mpaka na cheti, kitambulisho cha taifa kile ID. Sasa kama haijakamilika hiyo, huwezi ukapata passport. Kwa hiyo ndio maana uhamiaji walitoa zile passport za muda. Na passport, kazi ya passport nini? Kumtambulisha kwamba ni raia wa nchi fulani na apewe ushirikiano wote anapokwenda sehemu fulani. Hilo sio tutalizungumza, tutakwenda CAF tuwaeleze, kwa sababu Kongo wanakataaje kama ni sio passport? Wanaweza kutoa visa kwenye karatasi ambayo naandika kwa mkono mimi. Naandika jina lako mimi kwamba huyu mruhusu apite. Lakini wametoa visa kabisa, na visa ile ya karatasi kwenye zile passport. Na ni passport imeandikwa kabisa shahada ya kusafiria. Kwa hiyo naomba jamani, tusichukue vitu haraka haraka kusema ni aibu. Sio aibu, isipokuwa ni uhuni tumefanyiwa kule, na sisi tutahakikisha kwamba tunaripoti, lakini ndio tayari lishatokea hilo. Lakini all in all tumefungwa goli moja kule, bahati mbaya tumetolewa kwenye Olympic, lakini timu yetu inarudi. Bado kuna mashindano tunayo hapa, tunacheza mwezi wa 5, sisi ndio wenyeji wa mashindano ya CECAFA, lakini pia tunajitayarisha pia kwa qualifications zingine za mashindano ya Afrika. Kwa hiyo tumechukua ushauri wako wa kamati hizo, lakini pia kwa taarifa yenu, ile timu ilikabidhiwa kwa mama yetu makamu wa rais Mama Samia, na hata juzi wakati wanaondoka alikuwepo, na hata wiki nzima hii tulikuwa na vikao maalum vya kuhakikisha kwamba kunakuwa na mwendelezo wa hii timu kuwa katika utaratibu huo, aidha kama ni kamati ile au nao watakuwa na kamati ya kina mama, siajabu timu zinayokawepo humo. Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani ambavyo tunaifanya, lakini ni timu ambayo siku zote ipo na imefanya vizuri zaidi. Nasema ndio timu iliyoanza kuonyesha njia kabla ya timu hizi nyingine.
Harakati za Bongo.